Wa Tanzania. So kuna habari nimeletewa hapa, iko in two parts. Hii part ya kwanza sijaweza kuiconfirm, so I'm not sure kama hii part ya kwanza ni true or not, ila hii part ya pili nimeweza kuconfirm. Part ya kwanza ni kwamba nimeambiwa kwamba Abdul na Samia keshaondoka Tanzania na mtoto wake. Hii ndio part ya kwanza, lakini sijaweza kuiconfirm, so siwezi kuambieni kama hii ni habari ya ukweli 100%. Hiyo part ya pili ndo nimeweza kuconfirm. Part ya pili nimeweza kuconfirm ni kwamba wanajaribu kunegotiate na Samia sasa hivi, jeshi na au wanaojifanya ndio wameshika hii nchi wanajaribu kunegotiate na Samia kwamba a step down, a step down, lakini wanachojaribu kufanya ni kwamba Samia step down alafu Nchimbi ya take over, kwamba waendelee na uchaguzi, watangaze, wamtangaze mshindi, alafu ndio hizo negotiation wanazokuja nazo kwamba yule a step down and then Nchimbi ya take over. Kwa maana tutakuwa tujafanya kitu chochote. Tatizo la Tanzania sio Samia tu, the biggest issue ni haki. Hata kumwondoa Samia, uchaguzi bado sio haki. Tunaendaje miaka 5 mingine ya bunge la CCM peke yake? We are not doing that. We are not doing that. Mkunda, sijui Mkunda, yani Mkunda anacheza huku na huku, anacheza huku na huku. I just wish sasa hivi kitokee kikosi cha jeshi tu, yani achanini na Mkunda, chukueni nchi. Anyway, Watanzania tumefika hapa, tumefika mbali mpaka hapa, tuna maumivu, kuna ndugu zetu tumeshawapoteza, but hatuwezi kurudi nyuma. Tumeshafika hapa, tunakaribia kushinda, hatuwezi kurudi nyuma. Kama wao wameamua wataumiza kila mtu kwenye nchi, wataamua wao, lakini hatuwezi kuwaachia nchi, hatuwezi. Lazima tupate haki, lazima tupate haki. Hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma. Tumeshafika, tumeshafika, lazima tupate haki. Samia peke yake kushuka, ishu yetu sio hiyo. Nchimbi kuchukua nchi si ndo kitu kile kile tunafanya, kitu kile kile. Tunataka haki, tunachokitaka ni haki, na mtatugaia haki, mtatupa haki. Kama mnataka kuua nchi nzima, uweni nchi nzima. Kama mtaumiza nchi nzima, mtafanya, lakini tunataka haki, tunataka haki. Nyie kina nani? Nyie kina nani? Mshike nchi muibe, mtuonee. Hatuwezi hata kupigia kura watu tunawataka. Nyie kina nani? Ah.
Ya, ebana inakuwa vipi Mwanaswahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Nite Fazul, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Wakati huu tunafuatilia vitu ambavyo vinafanyika nchini Tanzania. Ikumbukwe ya kuwa walikuwa na uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 29 mwezi wa 10, na vile vile kumekuwa na vurugu mechi. Vijana wa majenzi wanasema kuwa wanataka haki zao. Sasa kuna video moja ambayo imefanywa na mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Ni video ya dakika kadhaa na Mange anafichua mengi kuhusu vitu ambavyo vinaendelea nyuma pazia nchini Tanzania. Sasa kwenye video hii Mange anasema kuwa hata ingawa ni habari ambazo bado hajathibitisha, kuna uwezekano Abdul na mamake ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wameondoka nchini Tanzania. Sasa hapo mwanzoni alikuwa ameweka screenshot ya kuonyesha ratiba ya ndege ambazo zinaingia nchini Tanzania na vilevile zile ambazo zinatoka. Sasa akasema ya kuwa kuna watu maarufu ambao kuna uwezekano wanakimbia kutoka nchini Tanzania. Sasa Mange Kimambi amesema kuwa jeshi wana Mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ndiye angalau ang'atuke uongozini, alafu jeshi itachukua taifa la Tanzania. Sasa kwa mantiki hii inamaanisha kuwa Nchimbi ndiyo atakuwa amechukua mamlaka ya uongozi nchini Tanzania kama bado wanasubiri kufanya moja mbili tatu kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Sasa kwenye video hii pia Mange Kimambi anasema kuwa tatizo la Tanzania sio Samia peke yake, ni ile hali ya haki, yani ile hali ya kukosekana kwa haki taifa la Tanzania. Sasa anasema hata kumuondoa Samia kwenye huu uongozi, uchaguzi bado si wa haki, na ameongelea pia ile hali ya watu kupotezwa na Watanzania pia kunyimwa haki zao. Sasa hizi ni ishu ambazo watu wanaongelea kwa ukaribu zaidi na kwa mapana na marefu, kwa maana Mange anasema kuwa wapo Tanzania wakati huu wamefika mbali, kwa hiyo hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekuwa nikivifuatilia kwa karibu zaidi, ndio angalau nipate kujua hali halisi, kwa maana hizi ni issues ambazo zinatufaa zaidi, na ndio kwa maana nimeamua nifanye narration ama simulizi ya issue hii. Hii ni video ambayo Mange ameweka caption akaandika, tatizo letu sio Samia peke yake, tatizo letu haki. Sasa hii ni video ambayo imekuwa shared zaidi kwenye mitandao ya kijamii na kuna wale ambao wamedondosha comment zao, kwa hiyo utaniruhusu nizisome. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Augusta Munish anasema hatutaki CCM. Alafu Nuruvazi akasema hatukubali. Kevo Rasta Blood anasema wale wa kuingia shift ya usiku tujuane hapa, akaweka fire. Alafu Ratifu Abdu akasema round hii haki lazima ipatikane. Sahaba anasema tumejiheshimisha, marais wajao hawatadhubutu kutudharau. Alafu Lyrics Eriko anasema Wakenya tunaingia huko leo usiku. Alafu unajua kulikuwa na habari ambapo kuna baadhi ya Wakenya ambao walikuwa wanataka kuvuka mpaka kuingia nchini Tanzania kuwasaidia majenziso Tanzania kuhakikisha kuwa pia wao wameshiriki kwenye maandamano. Lakini Wizara ya Usalama wa Ndani nchini Kenya imetoa onyo kwa wale ambao wana njama ya kuleta vurugu katika mpaka au kuvuka kuingia nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusaidia kuleta vurugu katika sehemu husika. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Rose Chitala anasema hatuwataki wote. Alafu Nyasigu Man TZ anasema oya wanangu, huu moto hakuna kuzima mpaka kieleweke. Oya wake up wanangu, turudi mtaani. Alafu DR Wilmark anasema like za nguvu kwa jitihada za dada wa taifa, huyu anamaanisha Mange. Alafu Bonifide anasema hatutaki negotiation, ni watoke, kwa maana jeshi, jinsi Mange alivyosema hapo mwanzoni, jeshi inajaribu kunegotiate ama kukubaliana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ndiye ang'atuke uongozini. Sasa Mange anasema kuwa Mama Samia Suluhu Hassan akitoka inamaanisha kuwa Nchimbi ndio atachukua hatamu za uongozi. Alafu mwingine anajulikana kama John Mapendo 50 anasema muda wa kunegotiate nao ulikuwepo mwingi sana, wakatudharau, kututeka na kutupotezea ndugu jamaa na marafiki zetu. Kwanza waturudishie ndugu zetu. Na huyu anajulikana kama Miss Rumi anasema watu wote waliokuwa wakifanya kazi na Samia hatuwataki. Alafu mwingine anajulikana kama Ayamuz Lizi anasema rais yupo jela, wamtoe tumalizane. Huyu anamaanisha Tundu Antipas Lissu. Fatma Machelenga anasema kwa kweli kabisa Nchimbi tena hapana, huyu amekataa. Alafu huyu anajulikana kama MO3 anasema rais tumemtaka yupo Ukonga, no discussion. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinatolewa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi. Mange Kimambi ametoa video moja hapa, anasema kuwa ni habari ambazo hajathibitisha, lakini inasemekana kuwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwanawe ambaye anajulikana kama Abdul wametoroka nchini Tanzania, na anasema kuwa jeshi na wanaoshikilia nchi wanajaribu kunegotiate na Samia Suluhu Hassan ang'atuke uongozini. Sasa kwa mantiki hii Inamaanisha kuwa Nchimbi ndiye atachukua mamlaka nchini Tanzania. Alafu Mange akaongeza akasema kuwa tatizo la Tanzania sio Samia tu, ni haki, yaani ile hali ya haki kukosekana. Kuna kile ambacho tunachokita ufisadi ambao unafanyika katika serikali ya CCM. Kuna wale ambao wametekwa, wengine wamepotezwa pia. Sasa akaongelelea ishu ya watu kupotezwa na kusema kuwa Watanzania wamefika mbali wakati huu na hamna kurudi nyuma. Kwa hiyo nimejaribu kudadavua na angalau nipate kujua hali halisi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare ukiwa kula magetoni, vijiweni na mitaani. Usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inako kwa kasi zaidi, ite Swahili TV. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
A step down, lakini wanachojaribu kufanya ni kwamba Samia step down alafu Nchimbi ya take over, kwamba waendelee na uchaguzi, watangaze, wamtangaze mshindi, alafu ndio hizo negotiation.